Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imewafukuza kazi askari polisi 70 na askari uhamiaji 21 baada ya kubainika kujihusisha na vitendo vya rushwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya 4. Mbali na askari hao, pia imefanikiwa kukamata silaha 6693 na watuhumiwa 5909, huku ikibainisha kuwa silaha nyingi haramu huingizwa kutoka nchi za nje baada ya Tanzania kufanikiwa kudhibiti silaha zake. Hii hapa ni taarifa kamili.
Akitoa taarifa ya mafanikio ya wizara hiyo katika serikali ya awamu ya 4, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe amesema katika kudhibiti kuzagaa kwa silaha na uhalifu wa kutumia silaha, Tanzania inatekeleza itifaki na maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, Afrika na eneo la Maziwa Makuu na kusini mwa bara la Afrika. Amesema imekwisha kamatwa risasi 62,487 pamoja na watuhumiwa 592, huku swala la maadili kwa askari wake likizingatiwa kwa kuchukuliwa hatua za kisheria ili kumaliza vitendo vya rushwa.
Katika kukabiliana na vitendo vya rushwa, jumla ya askari polisi 70 na askari wa uhamiaji mmoja walifukuzwa kazi na baadhi ya kesi zao zinaendelea katika mahakama za kijeshi na za jinai kutokana na tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa.
Aidha, wizara hiyo pia inajivunia udhibiti wa uingizwaji na usambazaji wa dawa za kulevya ambazo jumla ya kilo 2200 kamatwa pamoja na watuhumiwa 6944 waliokuwa wakijihusisha na biashara hiyo wamekamatwa. Kwa upande wa wakimbizi, jumla yao 415,371 wamerejeshwa kwao kwa hiari tangu zoezi la kuwarejesha kwao lilipoanza mwaka 2002 kwa wakimbizi wa Burundi na mwaka 2000 kwa wakimbizi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Mafanikio mengine katika awamu hii ni sheria. Sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji imeandaliwa na kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2007, ambapo sasa imeifanya idara ya Zimamoto na Uokoaji kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Pia wahamiaji haramu 27,893 wamekamatwa na kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria, ikiwa ni pamoja na wahamiaji haramu 30,872 wameondolewa nchini. Jeshi hilo limesema limejiandaa kikamilifu kufuata sheria na kanuni katika swala zima la ulinzi na usalama, hususan katika kipindi cha uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika nchini Oktoba mwaka huu. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.